Mtazamaji, jarida la jimbo la Murang'a linaanza leo hapa NTV na kuendelea kwa siku tatu mfululizo tukiangazia kaunti hiyo yenye asili ya jamii ya Agikuyu kupitia kwa wazazi wa kwanza Gikuyu na Mumbi. Na sasa tunaungana na wanahabari wetu Lofty Matambo, Margaret Kimathi, Zainab Ismail, Martin Mwaura, Ibrahim Karanja watupe kionjo cha matarajio katika toleo la Muchii ama ndio Musi. Martin Mwaura, uhoro waku. Ehe, haya sasa chukua usukani.
Niko muno Frida Mwaka, na kama ulivyosema kweli tumekita kambi hapa kwa siku tatu, na hapa nilipo ni katika kielelezo ama kile tunasema kwa Kikuyu ni kihumo kia Mũgĩkũyũ ama the origin of the Agikuyu. Na nyumba iliyo hapa hivi, nyuma ni nyumba ambayo ilikuwa inalalwa mama na mabinti zake. Nikitaka tu tuingie hapa, niko na mpiga picha wangu Fidel aweze tu kuonesha watazamaji wetu utamaduni wa Kikuyu ulikuwa namna gani. Na ningiingia hapa ningetaka tukuonesha tu kwa Kikuyu nyumba ilikuwa hivi. Pande ambao mama na wasichana walikuwa wanalala, hapa palikuwa panawekwa mbuzi. Kidogo ukikusonga hapa mbele hivi kidogo ulikuwa unapata mahali wasichana walikuwa wanaweza kulala. Hapa kwenye utaona hata kitanda kimetengenezwa kwa njia ya kitamaduni, hapo ndio wasichana walikuwa wanaweza kulala. Hapa pia mama alikuwa anaweza kuweka chakula, ama hili ndio lililokuwa wakati. Upande huu mwingine pia ilikuwa inaitwa dhegi kwa jina ya Kikikuyu. Upande mwingine hapa napo ndipo mama mwenye nyumba alikuwa anaweza kulala. Hapa hivi nyumba kama unavyoona ndio hicho kimeweza kuporomoka tu kwa kidogo, lakini walikuwa wanalalia kitanda kimetengenezwa namna hii. Hapa pia ukiangalia ungeona kuna mahali panaitwa kweru ambapo mama alikuwa anaweza kuweka mbuzi. Mbuzi huyu ilikuwa ni kile alikuwa amepewa kama zawadi na wazazi wake ili waweze kumfuga ndio watakapokuja aweze kuwachinjia. Hapa chini unaona palikuwa na moto hapa. Hapa ndio walikuwa wanaweza kupikia. Na Fidel ukiweza kuoneshana tu hapa juu kidogo kuna kitu inaitwa itara. Hapa ndio kuni za kupika zilikuwa zinawekwa. Hapa ndio walikuwa wanaweza kutoa kuni, moto unakausha kuni hizi ndio wanaweza kupika. Na ukiangalia, nikitaka tu tutoke tu polepole na mpiga picha wangu hapa niweze kuoneshana, hii ilikuwa tu ni nyumba ambayo mama na mabinti zake walikuwa wanalala. Upande huu mwingine nao ilikuwa ni nyumba ya mzee, kwa jina ya Kikikuyu tunaita Thigira. Nyumba hii haikuwa na mambo mingi sana, haikuwa na mambo mengi, ilikuwa tu ni mzee anakuja anaingia kwake, kitanda kilikuwa upande huu, na yeye ilikuwa tu anawashiwa moto, anaweza kupata joto. Akiwa ametulia kwenye kitanda chake, alikuwa tu anaweza kufanya kile kinaitwa kuitisha tu chakula na kuweza kukula. Na hapa nje, hapa tu katika mkoro wa Nyagathanga, ningetaka tu kuonesha mtazamaji wetu jambo hili liliitwa, hapa paliitwa Mokore kwa nini? Fidel, ukiweza kuoneshana mti huu unaitwa Mokore, na hapa kulikuwa na aina ya wanyama ambao walikuwa wanaitwa dhanga, ndio walikuwa wanaweza kushika wageni hapa, kushika watu ugenini. Na kabla tuingie hapa pameweza kutakaswa. Hapa hapaingiwi tu vyovyote kwa vyovyote vile vile, pameweza kutakaswa ili tuweze kuingia. Naambiwa na director kuwa ni muda unatupa kisogo. Nataka kuwakwambia watazamaji wetu kuwa tutakuwa hapa, tutakita kambi hapa kwa siku tatu. Na siko peke yangu, kama vile Fred alivyosema tuko wengi. Kuna mtangazaji mwenza anaitwa Ibrahim Karanja. Ibrahim Karanja yuko pande nyingine ya kaunti ya Murang'a. Ibrahim, uko pande ipi?
Na Martin Mwaura kutoka upande wa kwanza wa mji huu wa Murang'a ambapo tupo, nami niko katika upande wa pili. Hapa nilipo naona ni nje ya afisi za serikali, nipo tu nje ya Huduma Center katika katikati mwa mji wa Murang'a, lakini si hapa tu ambapo nitakuwa nimekwama. Nitazunguka katika maeneo tofauti tofauti, mtazamaji, kukuarifu mambo ambayo unafahamu kujua kutoka kaunti hii ya Murang'a. Nikufahamishe tu kwa haraka ni kwamba kaunti hii ya Murang'a nafikiria imepatwa kutajwa kwamba ndio kaunti ambayo ndipo jamii ya Agikuyu ilipoanza. Vile vile katika kaunti hii ndipo mziki ya lugha ya Kikuyu. Unapozungumza kuhusu mziki yoyote ya lugha ya Kikuyu, basi wazazi wa miziki ya Kikuyu wametoka hapa. Zungumza kuhusu marehemu Kamaru, zungumza kuhusu marehemu John De'Mathew na wengi ambao pia bado wapo kwa sasa, kina Peter Kigia na wengi Wote hao tutakuwa tukitafuta wametoka katika maeneo gani, manake wengi nafahamishwa wametoka kutoka eneo bunge la Gatanga. Kwa hivyo ilikuwa vipi kwamba Murang'a ndio inatupa utajiri wa mziki na kuwapa jamii ya Agikuyu utajiri wa mziki hapa nchini. Vile vile tutakuwa tukiangazia mambo tofauti tofauti. Kuna mikakati ambayo imewekwa na serikali ya kutoa njia mbadala ya kupambana na ubugiaji wa pombe haramu. Ni mikakati ipi hii ambayo imewekwa? Ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukiangazia. Dickson yuko hapa, picha ambazo anakuonyesha ni ya mahali ambapo tupo. Lakini kando na hadithi hizo mtazamaji ambazo tutakuwa tunakupa, pia tutakuwa tunakueleza ni maeneo gani katika kaunti hii ya Murang'a ambayo iwapo unakuja kuzuru, ni wapi ambapo unaweza ukazuru, ni kipi kizuri ambacho kinastahili kutoka hapa. Na ni safari ambayo tumeianza leo hii tayari. Murang'a ikiwa iko katikati mwa taifa la Kenya, kuna joto, jua ni kali. Kwa hiyo kwa sasa ndio hali ambayo tunapitia, hatujui tutakapofika jioni itakuwa vipi, lakini wakazi wa Murang'a wana matarajio mengi. Sisi kama wana NTV pia matarajio yetu yapo juu, na matarajio haya mtazamaji tutakuwa tunakupatia kupitia taarifa ambazo tutakuwa tunakuletea. Kikosi ni kikubwa kama ilivyotajwa awali: Lofty Matambo, Zainab Ismail, Martin Mwaura, Margaret Kimathi, mimi Ibrahim Karanja, wapiga picha wetu wengi Dickson, Fidel, Charles na kikosi kizima ambacho kimekuja hapa ili tu kukufahamisha na kukueleza ni kipi ambacho unafahamu kujua kuhusu kaunti ya Murang'a.
Haya basi, asante sana.